Mke wangu ndo unaondoka?
Niache niondoke, mimi sina hata ridhaa kuendelea kuishi na wewe.
Mke wangu nakuomba tafadhali mke wangu. Kwani shida nini mke wangu?
Mwanaume gani wewe mwenyewe una maisha magumu hivi? Una maisha magumu mwanaume, hata una haya.
Mbona
Hauna haja ya kuendelea kuishi na mimi wewe.
mke wangu, mbona leo umebadilika hivyo? Kwani kuna shida gani mke wangu?
Lazima nibadilike, sikuhitaji kuanzia leo.
Mbona sikuelewi? Shida ni nini mke wangu?
Maisha yako magumu, hauna hata ya kukaa na mimi wewe.
Sikiliza mke wangu, sikiliza, nakuomba. Naomba unisikilize mke wangu, sawa? Kama ni maisha magumu, naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Sikuhitaji.
Tutapata na sisi mke wangu.
Sikupendi, nimeshakwambia sikupendi na hutaki kuendelea kuishi na mimi. Sikuhitaji kuanzia leo.
Lakini mke wangu, kwa sababu ya maisha kabisa unaniacha mke wangu.
Sikutaki.
Unaamua kuondoka kwa sababu ya maisha.
Sikutaki. Maisha yako magumu.
Mke wangu, naomba ufikirie mke wangu.
Naomba niache niondoke. Sikupendi kuanzia leo, naomba uishi nao, sijali wala siangalii watoto.
Ukiniacha nao watoto mimi nitawalea vipi mke wangu? Eh?
Bye.
Angalia watoto mke wangu, mimi nitawafanya nini hao?
Naondoka, sina muda wa kuendelea kuishi na wewe mimi.
Nitawaleaje?
Sitaki kuanzia leo, naomba uniache. Naomba uniache endelea na maisha yako na mimi naye naondoka.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakuomba, nakuomba tafadhali mke wangu.
Sitaki kupigiwa magoti wala cha ndugu yake na magoti.
Please, nakuomba mke wangu. Lakini mke wangu, hebu fikiria watoto mke wangu, mimi nitaishije nao?
Watoto mimi sina nao shida, ninachokuomba baki na watoto wako, baki salama.
Nitawalea vipi? Mke wangu, please, nakuomba mke wangu, mke wangu, mke wangu, basi mke wangu.
Sikuhitaji mimi. Maisha yenyewe magumu. Niache.
Mke wangu, nakuomba mke wangu, mke wangu, mke wangu, fikiria basi mke wangu, mke wangu.
Mimi sikuhitaji. Mbona unang'ang'ana hivyo?
Hebu fikiria mke wangu, naniacha na mtoto mdogo kiasi hicho, mimi nitaishi naye vipi mke wangu?
Unang'ang'ana sana. Watoto baki nao, mimi sina shida na watoto.
Shida iko wapi mke wangu?
Sikuhitaji mimi.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Bwana, naomba uniache.
It's wiser.
Mwanaume gani unasema nikuvumilie, nikuvumilie? Maisha yenyewe magumu, unang'ang'ana nibaki, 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 nibaki.
Dada, kwa hiyo unamwacha mume wako kwa kuwa ana maisha magumu?
Ndio alichonisimamishia hapa.
Ndiyo. Na nikuulize kwamba umemwacha mume wako kwa kuwa ana maisha magumu?
Yaani jibu ndo hilo.
It's wiser.
Ehe. Alafu mama, hivi kaka Mazebula unamuelewa?
Kivipi?
Mama, shambani tunaenda watu watatu, lakini ukifika muda wa msosi anaongezeka mtu wa nne. Kaka Mazebula.
Kweli mama, anachosema kaka ni kweli. Kaka Mazebula yeye wizi bangi. Juzi niliweka hapo jero yangu mezani nikakuta hakuna kitu.
Nyie nako ni watu wa kulalamika tu, kulalamika kila siku ni malalamishi. Hivi hayo yanatoka wapi yote hayo?
Sio malalamishi mama, ni kweli.
Nimechoka na mambo yenu. Nimechoka kabisa, kila siku ni kulalamika, ni kulalamika tu.
Yaani we mama, kila siku unamtetea kaka Mazebula tu.
Hata kama yuko hivyo muache. Mtu nimeshamzaa, nitampeleka wapi sasa?
Mama, lakini mimi sijapendezewa na tabia za kaka Mazebula. Nikikwambia unamtetea. Haya.
Nyie watoto nyie. Jameni, mtanitoa roho. Nimechoka kabisa.
Dada samani,
Bila samani.
mambo vipi kwani?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko freshi. Unaitwa nani samani?
Naitwa Ana.
Naitwa Ana.
Yeah.
Nyumbani wapi?
Ni hapo juu juu tu.
Aisee, samani dada yangu.
Ndio.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Okay.
Nilikuwa naomba unisaidie kuhusu ile kesi ya ardhi.
Ah, kesi ya ardhi.
Ndiyo kesi ya ardhi. Kwa mimi nilikuwa na kitu kidogo. Naomba nikupe kitu kidogo
Kitu kidogo,
ili unisaidie mambo yaende haraka.
kitu kidogo kama kipi?
Nimetokea kuelewa.
Umesema umetokea kunielewa. Umenielewa kivipi?
Dadangu. Nimetokea kupenda.
Sijakuelewa unatokea kunipenda kivipi? Maana kuna kupenda kwa aina nyingi.
Sawa, unaweza ukaniuliza hivyo lakini nakupenda kimapenzi.
Kimapenzi?
Ndio.
Unanichekesha ama?
Hapana.
Ila
Yaani kila nikikuona moyo wangu yani I say.
Dadangu leo umejitahidi.
Ete.
Wale wa leo ulikuwa mtamu.
Ah, mwenyekiti, si pesa bwana.
Pesa. Ah. Hivi pesa inaweza kusaidia jambo la haki? Hmm?
Mwenyekiti, hebu usiwe kama mtoto bwana. Tufanye haya mambo haraka haraka tutoke hapa. Si unajua tena.
Okay.
Mambo haya hayataki kuchukua muda mwingi.
Kwa vile umenifuata, wote ni watu wazima na tuko hapa tunaongea. Hiyo pesa kama shilingi ngapi?
Kama 20,000 hivi.
20,000. Kwa hiyo nataka kuniambia unaunga serikali? Unatoa rushwa?
Mwenyekiti, usiende huko.
Unatoa rushwa?
Usifike huko bwana.
Ehe. Nini una kingine cha kusema?
Mbona unaenda mbali sana?
Una kingine cha kusema? Okay. Sasa hapo vizuri.
Sawa.
Inahitaji watu kama nyinyi.
Nashukuru. Sasa nitakucheki kwenye simu.
Okay, kwenye simu. Asante kabisa. Nahitaji watu kama hawa bwana. I say, vimba mfukoni tu, kunona tu. Kari huko. Kunona tu. Yaani mwaka huu sielewi yani. Lazima nivimbe kitabu.
Umesema umetokea kunipenda kimapenzi.
Ndio.
Inayo kubwa kuliko.
Ukubwa wake ni upi dadangu?
Unafahamu kakangu, mimi ni mke wa mtu. Na mume wangu anajulikana hapa. Unamfahamu kabisa?
Najua umeolewa. Kwani mke wa mtu hawezi akupenda?
Anaweza akapendwa, lakini kumbuka mimi hapa nampenda mume wangu.
Najua unampenda.
Ila
lakini pia na mimi nakupenda kweli.
Ungekuwa unanipenda kweli ungemwahi mume wangu. Ndio wale wale wanaume mnatoka huko vijana kuja kuharibu ndoa za watu. Sasa ndo nakuona kama wewe hapa unakuja kuniharibia maisha yangu kabisa.
Hapana dadangu. Unajua kila mtu ana akili yake. Unalitambua hilo?
Nalitambua.
Basi kwenye wale 10 na mimi nahisi nimo.
Wala sister ni aje?
Hapa gada limeisha, ni aje humo ndani kumeachamo gada.
Ndio.
Fanya mambo ya masheke tu sister.
Kwa kweli kaka una maajabu. Yaani umetoka kabisa huko umefikiria unakuja kusababisha na mza kumtongoza na yeye unajua ni mke wa mtu. Alafu unasema eti kuna kila mtu ana akili yake kwenye hao 10 na wewe umo.
Kwenye upendo na sikuambia kitu sawa. Mimi na upendo wa dhati kwako.
Ah, wapi?
Ni kweli. Sikiliza nikwambie kitu dada yangu.
Unachokiongea unamaanisha ama ndo wale tu unaongea hapa ili kunienjoy nizame mazima?
Na sio namaanisha kweli nakupenda kutoka moyoni mwangu.
Lakini unadanganya.
Nakupenda. Siwezi nikakudanganya hata siku moja. Utaamini ukweli kwamba naongea kitu gani. I say, dadangu, nakupenda.
Unafanya hivi? Mume wangu anakuja, nitakupa jibu kesho saa 8 bombani.
Ndio.
Nyanyuka chapu sasa.
Haya,
Unaenda wapi?
naenda kufuatia ugali.
Kaa hapo.
Hiru.
Kwani alikuwa wapi?
Wala sasa sister ni aje? Yaani huyu chali ndio anafanya unakataa kunipatia gada au ni?
Wewe kaa hapo, alikuwa wapi?
Wala sister, nyanyuka. Wala sister chapu.
Kaa chini.
Yule dada nikimpata. I say.
We nawe si unyanyuke umfuatie mwenzako chakula.
Mama, kwani alikuwa wapi?
Ah, nyie nako watoto nyie.
Ah.
Hivi mmekuweje?
Alikuwa wapi?
Nyanyuka umfuatie chakula.
Mama.
Maana mimi nachoka bwana, kila saa nyanyuka kaa.
Basi kama hamtaki ngoja mimi nimfuatie.
Mama nyoka ameenda wapi?
Wala chali, kuna siku nitakufanyia kitu ambayo ieleweki. Unasikia?
Mama, ulichokifanya hapa mimi sijapenda.
Ah, nyie nako ni watu wa kulalamika tu.
Ah.
Si